بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tatimma ya ubeti ambao tulibakisha sharhi yake katika darsa iliyopita. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. اليمين صفة ثابتة لله، mkono wa kuume au kulia ni sifa thabita ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالله له يدان حقيقيتان، Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili ya uhakika. وفي رواية لمسلم إثبات يدين لله يمين وشمال، Kuthibitisha mikono miwili kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika riwaya ya Muslim, wa kulia na wa kushoto. ومن أهل العلم من صوب أن لفظ الشمال لم يثبت. Wapo katika wanaovyuoni ambao wameikosoa hii lafdhi na kusema kuwa lafdhi ya kushoto haikuthubutu, wa inma thabitu al-ukhra badal ash-shimal. Thabit ni kusema huo mwingine badala ya kusema ni wa kushoto. Wa ala kulli فهذه الرواية ليست معارضة لقوله صلى الله عليه وسلم وكلتا يدي ربي يمين. على كل هي رواية haija khalifu haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema kuwa mikono yote miwili ya Mola wangu ni ya kuume au ni ya kulia. لأن أهل العلم وضحوا أن المراد بقوله صلى الله عليه وسلم وكلتا يدي ربي يمين نفي توهم النقص. Siku zote ikiwa kuna kulia na kushoto, mtu aweza kujia katika akili yake kuwa ule kushoto una nini, una upungufu, sio? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yote miwili yake ni ya kulia, bimaana hakuna upungufu katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه قد يتبادر إلى بعض الأذهان أن الشمال أو الأخرى أنقص من اليمين. Sababu kuja kwa akili ya baadhi ya watu kuwa kile kilichoko kushoto hakina ukamilifu kama kile kilichoko kulia. Kwa sababu hiyo ndio akasema wakilta yadi rabbi yamin. واليمين ثابتة لله في القرآن والسنة. Yamin, mkono wa kuume au kulia, umethubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran na Sunna. قال تعالى وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وفي هذه الآية رد بين على المعطلة الذين قالوا إن إثبات اليد لله يلزم منه تشبيه الله بالخلق. Na katika hii aya kuna kuwarudi kwa wazi wazi hawa muattila wakanushaji wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, waliosema kuwa kuthibitisha mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala Yalazimu kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Fayuqalu lahum, wataambiwa kaifa yafhamu aqilun ta'ammala hadhihi al-aya أنه يلزم من إثبات اليد لله حقيقة تشبيه الله بالمخلوق، وقد وصفت يده سبحانه بهذه العظمة والكمال. Vipi atafahamu mwenye akili anapozingatia hii aya eti kuwa yalazimu katika kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala mkono kwa uhakika ni kumfananisha na viumbe wake, na mkono wenyewe umesifiwa na sifa tukufu kama hizi, wassamawatu matwiyatun biyamini, mbingu zote zikunjwe kunjwe katika mkono wake wa kulia. Hivi mkono huu waweza kufananishwa na kiumbe kweli ulio na nguvu na utukufu wa kiasi hicho? Vipi aweza kufikiria mtu jambo kama hilo? ويرد عليهم بأنه لا يلزم من اتفاق الشيئين في الاسم أن يتفقا في الحقيقة والمسمى. Pia tuwarudi hao kwa kusema hailazimu kuwafikiana kwa vitu viwili kwa majina, kuwafikiana pia kwa uhakika. Hadha baina al-makhluq wal-makhluq, fakaifa baina al-khaliq wal-makhluq? Hii ni baina ya viumbe wako, vipi muumba na viumbe? Qawluhu وكلتا يديه، وفيه إثبات اليدين لله حقيقة على الوجه اللائق به. Hapa mnakuthibitisha mikono miwili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika, mikono inayolingana na utukufu wake, haifanani na yoyote katika viumbe wake. وهذا التنصيص بأن له يدين جاء في Quran والسنة، نص na dalili za kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili imekuja katika Qur'ani na Sunna. Qala ta'ala bal yadahu mabsutatani, mikono yake miwili kunjufu. وفي الحديث يمين الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. سبحان الله. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض ما في يمينه وعرشه على الماء وبيده الأخرى القسط يرفع ويخفض. حديث رواه البخاري ومسلم. يمين الله ملأى، mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala kulia umejaa, mal'a, kila unachokitaka kipo na kimejaa. La yughidhuha nafaqa, haviishi vilivyomo kwake kwa ajili ya kutoa. Ushawahi kutasawar wewe katika huu ulimwengu kwa siku watu wala chakula kiasi gani katika hii nchi peke yake unaoishi? Na hakuna siku watu wataamka waambie leo riziki mkatika, kwisha nyote hamna riziki, wewe hauna tena, fujo. Ushasikia kitu kama hicho? Kila siku wewe wala nyama. Haya maswali saa nyingine watu hujiuliza, kwani huyo ng'ombe huzaa mara ngapi kwa mwaka? Lakini ushakwenda bucha ukaambiwa sasa hivi ng'ombe wameadimika, kwisha, kuna tena kitu chaitwa ng'ombe. Ushasikia hiyo? Au mbuzi, nyama ya mbuzi kila siku mwala, sio? Mshasikia leo mbuzi wankwisha, kwani huo mbuzi wazaa mara ngapi kwa mwaka? Ushawahi kujiuliza maswali kama haya? Samaki wangapi huvuliwa baharini kila siku? Ushawahi kwenda ukaambiwa bahari sasa inkwisha jamani, hamna tena samaki?
Haya yote ya kuonyesha ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yadullahi mal'a, Allah subhanahu wa ta'ala toa, la yughidhuha nafaqa, sahau al-layli wan-nahar, mkarimu anayetoa usiku na mchana. Araaitum ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ardi, waonaje ametoa vingapi tangu umbe mbingu na ardhi? Ametoa vingapi? Na endelea kutoa subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hivyo pamoja na vyote anavyovitoa havijapungua vilivyomo kwake. Almuhim hapa ashahid akisema wa biyadihi al-ukhra, kuthibitisha kwa mikono ni mingapi? Miwili. Wa hadhihi al-aya wa hadha al-hadith min aqwa al-adilla fi ar-radd ala man qala yaduhu qudratuhu. Hii aya tuliyoisoma bali yadahu mabsutatan, na hii hadithi yaminullahi mal'a wa biyadihi al-ukhra, hizi dalili mbili ni dalili zenye nguvu kabisa katika kuwarudi wale wanaosema maana ya yad ni qudra, ni uwezo. Fayuqalu lahum hal lillahi qudratani bal yadahu mabsutatani, yani qudra ni mbili tu alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala, na qudra zahesabika mbili. وبإجماع أهل الإسلام أنه ليس لله قدرتان. وإجماع أو إسلام الله أنا قدرا بيدي، الله سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. وتفسيرها بالنعمة أيضا مردود، كي تفسير كون نعمة، لأنه لا يقول أحد إن لله نعمتين، الله أنا نعمة بيدي، بل يداه مبسوطتان، بل نعمتاه مبسوطتين أو مبسوطتان، نعمة زكي mbili. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bal ni'amahu kathira au ni'amuhu kathira. وماذا يقول هؤلاء في الحديث؟ هل يقولون وبقدرته الأخرى أو وبنعمته الأخرى أو ماذا يقولون؟ وجيبوا vipi حديث hapa yasema وبيده الأخرى، sema وبنعمته الأخرى وبقدرته الأخرى. ولا يعارض ثبوت اليدين لله أن اليد قد جاءت في بعض النصوص بصيغة الجمع. Haigotani hii aya nusus zilizokuja katika kutaja mikono kwa sigha ya jamaa, kama fi qawli ta'ala awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. وكذلك جاءت مفردة كما في قوله تعالى تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. لماذا؟ قال لأن لغة العرب تتسع للإخبار عن المثنى بالجمع أو المفرد. Katika lugha ya Kiarabu, na hii ndiyo shida wale muattila, ukiangalia wengi wao utu min qibali adami ma'rifati اللغة العربية وأساليب اللغة. Yote yaliyopata ni kutofahamu lugha ya Kiarabu, kama wanavyosema wao ahlul bid'ah, hawa shida yao hawafahamu Kiarabu, sio hawajui lugha. Lakini kwa kweli hilo ndilo lililopelekea wao katika kukosea. Qala lianna lugha al-arab تتسع للإخبار عن المثنى بالجمع أو المفرد. Kwa hivyo yakubalika kilugha ya Kiarabu kitu kikiwa kiwili kikatajwa kwa jamaa, kwa wengi au kwa moja. وقد ورد ذلك في Quran كما في قوله تعالى فقد صغت قلوبكما. Tazama qulub, Ni kwa wingi, lakini wanaokusudiwa ni wapi? Qulubukuma, wawili. Kwa hivyo ikaja ikataja kwa wingi, lakini wanaokusudiwa ni nyoyo za watu wangapi? Wawili. وما زال العرب يقولون رأيتك بعيني وسمعتك بأذني والمراد عيني وأذني. Hata Kiswahili pia wasema nimekusikia wewe na sikio langu. Kwani una masikio mangapi? Una sikio moja ama mawili? Sio hivyo? Ama nimekuona kwa jito langu. Sio Mswahili wa Mombasa, kwa jito langu. Nimekuona kwa jito langu, kwani wewe ni chongo? Sema macho yangu mawili, sio? Lakini waweza kusema kwa jito ukakusudia macho mawili. Mnafahamu? Eh, naam. فلا تعارض إذن بين الألفاظ الواردة، ومثله تماما القول في العين. Hivyo qaul katika hii pia ingia katika القول في العين. قوله وكلتا يديه بالفواضل، الفواضل جمع فاضلة، وهو الخير والجود والكرم والعطاء، خير نو كريم كتوى كواكي الله سبحانه وتعالى. قال تعالى بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwatoa, mkarimu. وروى مسلم في صحيحه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن المقسطين عند الله يوم القيامة على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mikono yake ana sifa ya ukarimu na khairi na kutoa. Tanfahu, qawluhu tanfahu wan-nafhu al-ata, kule kutoa. وفي بعض النسخ تنضح، والنضح هو الرش والسقي, kumwaga yale maji maji, kunywesha maji. والمقصود أنه يعطي الجزيل ويكرم عباده ويعطيهم العطاء الواسع. Makusudio ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hutoa, tena hutoa mpaka mtu akaridhika kile alichopewa, na ukirimu waja wake huwapa kwa ukunjufu. Kama fi alhadith yaminu Allahi mal'a la yughidhuha nafaqa saha'u al-layl wan-nahar, wa hadha alhadith dhakarna. Waliyadu min sifati Allahi adh-dhatiyya, sifa ya mkono ni katika sifa za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. والناظم عندما يذكر إنكار الجهمية لليد يشير بذلك إلى إنكارهم للصفات الذاتية الأخرى كالوجه والقدم والعين والساق ونحوها. Na mshairi hapa anapotaja kukanusha kwa hawa Jahmiya mkono, aishiria pia hapo kuwa hawa hukanusha sifa zilizobakia za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama uso, alqadam na ain, macho, saq na nyinginezo. Famadhmunu kalamihi الرد عليهم في إنكارهم بقية الصفات الذاتية. Madhumuni ya maneno yake ni kuwarudi hawa Jahmiya katika kukanusha kwao sifa zote zilizobakia za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. لأن القول في الصفات واحد, sababu qaul katika sifa moja ni qaul katika sifa nyingine zilizobakia. وصفات الله نوعان, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zipo kwa namna mbili. Dhatiya, kuna sifa za dhati yake. وضابطها هي التي لا تنفك عن الذات ولا تعلق لها بالمشيئة, ni zile ambazo hazitoki nje ya dhati yake na hazina mafungamano na matakwa, kama sifa ya uso, sifa ya mkono na nyinginezo katika hizi sifa. Hizi ziko na yeye na dhati yake. Wa fi'liya, na kuna sifa za vitendo. Wa hiya allati tataallaqu bilmashia, na hizi zafungamana na matakwa yake.
Kama kwa mfano an-nuzul, Allah huteremka wakati anapotaka yeye kuteremka. Al-maji, alistiwa ala al-arshi, kabla ya kuumba arshi alikuwa hayuko juu ya arshi, alipoiumba akataka yeye kuwa juu ya arshi. Wanifahamu hapa? Kwa hivyo ni sifa fi'liya, alistiwa ni sifa fi'liya, sifa ya kitendo, wakati anapotaka huifanya. ولا فرق عند أهل السنة والجماعة بين الصفات من حيث الإثبات. Hakuna tofauti baina أهل السنة katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzithibitisha. Fakulluha haqqun tuthbatu lillahi kama waradat, sifa zote zake Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, athibitishiwa Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja. Wayu'minu biha kama jaat bila tahrifin wala ta'til wala takyif wala tamthil. Wayu'minu biha, tuziamini sifa hizi kama zilivyokuja bila ya kuzipotoa maana wala kuzikanusha wala kuzipa namna wala kuzipa mfano. Kiri liko wazi. ونكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.